Si tunataka tuongelee mziki na siasa.
Eh,
Mi ngoja nisaidie kidogo hapo.
sawa bosi.
Nachozungumza kitu kimoja, bwana White House, hii siasa unaiona inayofanyika kwenye siasa ya serikali haiwezi kufikia hata kidogo siasa ya mziki. Siasa ya mziki ni ngumu sana kabisa, inaharibu kabisa, inavunja CD, unatolewa nyimbo zako zinapelekwa sehemu nyingine. Kwa hiyo kwanza, siasa zipo sehemu zote, hilo kwanza lieleweke. Kwa hiyo ni jinsi gani unacheza karata zako kiasi gani katika nafasi yako. Leo hii unamwona Kanye West alikuwa karibu na Donald Trump, unasema kwa nini aliweka urafiki na Donald Trump? Alijitengenezea mazingira gani? Wewe huwezi kuelewa, kwa sababu kibiashara yake hawezi kumove. Kwa hiyo hiyo ni siasa ambayo kila mtu anaitumia katika nafasi yake kufika sehemu nyingine. Leo umseme Wakazi kwa nini kaenda ACT, yuko na Zitto kaingia kwenye siasa, hujui anatengeneza nafasi yake katika kisanaa vipi aweze kuvuka katika nafasi yake. Kila mtu ana maono yake. Kwa hiyo kuwepo na mtu fulani wa siasa wa nini, hicho kitu hakisababishi kusema eti unamfungia mtu fulani. Hiyo ni win-win situation. Ukiangalia kuna wasanii wengine baada ya sisi alikuja mkoa mwingine akaja wakajiweka hapo, ukuongelea na sio kama alimfungia mtu fulani, hapana. Ni mbinu za kimchezo wa kimziki wa kibiashara. Hili soko la biashara lipo kwa watu wote, huwezi kusema unamfungia mtu fulani. Soko la mziki halifungiwi kwa mtu yoyote. Najaribu ili kuliweka wazi ili uelewe kuwa hata watu ambao wanaingia kwenye mziki wasitegemee tu eti fulani kaongea basi Sallam kaongea. Unapofika kwenye sehemu ambayo ugali wangu tunabishana one to one kabisa na kuchezea faulo na kuchezea siasa ya nini. Kwa hiyo that is, hiyo ipo, tutaweza kuongea, tutasaidiana kufika kule. Tunapofika kwenye mashindano ni kuachia ushinde, mimi nisishinde, hicho kitu ambacho hakiwezekani wakati tuko tunagombania wote. Ni sawa sawa na Simba na Yanga. Kwa hiyo nadhani hapo siasa zipo kwenye mziki, siasa zitaendelea. Nikipata nafasi ya kumweka waziri mwingine nitamweka wewe mlezi wangu. Vyovyote ninavyofanya ni kuwa najitengenezea nafasi yangu na mimi kuendelea mbele katika maisha. Kwa hiyo huwezi kuona leo Jay-Z na kina Beyonce walimwindozi Obama kwa ajili ya manufaa yao, baada ya hapo wakaanza kuwa mabilionea. Kwa hiyo hiyo ni siasa ambazo zinatengenezwa kibiashara na kutengeneza nafasi yako katika muziki. Ndio hicho nataka kusema, hakikwepeki kiufupi.